Chakula cha kiroho mahali hapa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu nakushukuru. Kristo Yesu, usiruhusu mimi nionekane, bali ni Kristo aweze kuonekana mahali hapa mchana wa leo. Baba, tunalitukuza jina lako. Asante kwa nguvu zako na uwepo wako katika jina la Yesu. Kanisa, mpigieni Yesu makofi kabisa. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Wow. Wapigie wanakwaya na mpiga chombo makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema afya ya kiroho. Ukitaka kupata afya ya kiroho uwe na muda mrefu wa kumwabudu Mungu. Uwe na muda mrefu wa kufanya nini? Kaa katika uwepo wa Mungu. Hebu sema uwepo wa Mungu, sema ni silaha. Nini? Ni sasa mwanajeshi anaenda vitani bila kuvaa magwanda. Hebu sema uwepo wa Mungu. Kabla hujaingia katika vita ya kiroho, hujafanya chochote ulimwenguni, lazima uingie katika uwepo. Hebu sema uwepo wake. Uwepo wake ni afya, uwepo wake ni baraka, uwepo wa Mungu ni nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza mafundisho ya umuhimu wa wokovu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefundisha zaidi ya mara mbili, leo ni mara tatu, na wiki ijayo nitamalizia hili somo la muhimu sana. Haleluya. Nikakwambia watu wengi ufikiri kwa wokovu si kitu cha lazima kwao. Bwana Yesu asifiwe sifa sana. Mstari wa muhimu wa hili somo ambalo tumedumu nalo mwezi mzima, hatukuweza kulifundisha ile meza ya Bwana, na Jumapili iliyopita tulikuwa na ibada ya kusifu na kuabudu, lakini saa hii tutaendelea na hili somo kwa muda mfupi ili tukaendelea kuomba, tunaenda ratiba nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao uko pale nyumbani unayepita barabarani, ngoja nikupe siri moja. Hebu sema wokovu. Wokovu sio kitu chepesi. Wokovu ni maisha yenye, hebu sema yenye thamani. Mwangalie jirani yako kushoto, kulia kwake, uliokaa naye mpigie makofi kwa sababu umekaa na mtakatifu mwenzako. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Bwana pesa sana. Mwangalie jirani yako kushoto, kulia kwake, mpigie makofi kabisa pale. Naona waimbaji wote ambao walikuwa wanaimba pale wasogea hapo. Waimbaji wote ambao walikuwa wanaimba wasogea. Waimbaji wako wapi? Kaeni mbele hapa watumishi wa Mungu. Nalazimika niongee live, tuko kwenye vyombo vya habari. Sasa Mungu Yesu ataturehemu. Kaeni mbele, haleluya. Ukiwa mtendakazi lazima ujitambue huyu wa wewe ni nani katika mwili wa Kristo Yesu. Nimesema waimbaji wote ambao mlikuwa mnaimba kaeni mbele. Cha pili, hebu sema cha pili. Mwambie umependeza. Mwangalie kabisa, mwambie umependeza jirani yangu. Gongana mwambie wow, gongana kabisa mwambie wow. Wow. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mafundisho ambayo tulianza umuhimu wa wokovu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafundisha pointi 4, tulifundisha mambo yanayofanya wokovu kuwa kitu cha lazima kwa mwanadamu. Nilikufundisha jinsi ambavyo mwanadamu alivyopoteza utukufu wa Mungu, kwa nini Yesu alikuja, kwa nini Yesu alikuja kurejesha watu, na kwa nini tuko, kwa nini maana wokovu. Nilikufundisha hivyo vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikazungumza mtazamo potofu kuhusu wokovu. Leo tutaenda kufundisha kile ambacho ni wokovu. Wiki ijayo tutaenda kufundisha madhara kwa wale wanaokataa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome mtumishi wa Mungu mstari uliobeba hili somo, Ebrania sura ya 2 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Ebrania pale nisomee sura ya 2 mstari wa 3. Ebrania sura ya 2 mstari wa 3 nisomee pale.
Nasoma waraka wa Waebrania mlango wa 2 mstari wa 3. Nao unasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Soma tena mtumishi wa Mungu.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Kwa hiyo hebu sema tukubaliane leo. Wokovu ni mpango kamili wa Mungu wa kumrejesha mwanadamu katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu unavipoteza, hebu sema ulimwengu wa roho. Hebu sema haki zako za msingi usingeweza kuzipata kama hujaweza kumkubali Yesu. Hebu sema Bwana Yesu. Ukisoma Rumi 10:10 nisomee pale mtumishi wa Mungu. Nataka kuna sehemu ambayo nataka usome tuende katika somo letu. Na pale mwishoni nitaenda kufundisha nafasi yako utokaweza kwenda kuomba. Jipange vizuri. Haleluya. Jumanne, Jumatano na Alhamisi tunaenda kuwa na semina. Semina hii inalenga ukombozi. Haleluya.
Na tutafunga Jumanne, tutafunga Jumatano na Alhamisi na Ijumaa. Hebu sema Ijumaa ya wiki ijayo tutaenda kuwa mahali hapa mkesha wa kanisa nzima. Mpigie Yesu makofi kabisa hapa. Na nimewaambia watumishi wa Mungu wale ambao wana mahitaji mbalimbali tutaenda kuwaombea kwenye mkesha. Unahitaji, hebu sema unahitaji. Hitaji lolote ambalo umepita duniani ambalo halijatatuliwa litaenda kutatuliwa usiku wa Ijumaa. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Haleluya. Semina hii tutaenda kuwa na watumishi mbalimbali kuanzia nisemi, hebu sema ni semina maombi. Semina namna gani? Uje Jumanne hapo ukiwa umefunga. Wale ambao watakuwa kwenye kazi, kwenye biashara, tunaruhusu hata mkija mmechelewa, tutaenda kumaliza saa 1 kamili. Kwa sababu tuna maombi ya siku 180. Tunavyozidi kusogea mbele ndivyo tunavyozidi kufyonza nguvu zaidi za Mungu za kiroho. Haleluya. Tunataka umalize mwaka ukiwa umechanua. Mpigie Yesu makofi kabisa hapa. Tunatakiwa umalize mwaka ukiwa kwenye nyumba yako. Haleluya. Tunataka umalize mwaka kwenye fensi yako kuwe kumejaa magari. Pigie Yesu makofi kabisa hapa. Tunataka tumalize mwaka, hebu sema mwaka, mimi na nyumba yangu yote wakimjua Yesu wa Nazareti. Piga vigelegele kwa Yesu. Hebu sema Krismasi hii nitahitaji Krismasi hii na ule mkesho wa mwaka mpya uje na familia yako mahali hapa, uje kusherekea pamoja. Pigie Yesu makofi kabisa hapa. Wow. Hebu nipigie tena mtumishi, nimependa hiyo. Hebu nipigie tena, nimependa. Wow. Piga vigelegele kwa Jehova Jesus. Hebu sema huku duniani Mungu amempaka mafuta kila mtu. Kila nini? Ukiangalia Kibingo alikuwa naimba hapo, Karo, Didi, nani wote, na mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha Sunday school mahali hapa. Hebu sema kila mmoja hapo, Mungu ametupaka mafuta ili, hebu sema ili tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Some mtumishi.
Nasoma Warumi mlango wa 10 mstari wa 10. Nao unasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Hebu sema kwa kinywa ufanya nini?
Ukiri.
Pale mwishoni tunaenda kuomba ile funguo za mamlaka zimejaa kwenye kinywa chako. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Kuna mambo, hebu sema kuna vitu shetani ameacheleshwa Kristo walio wengi duniani. Haleluya. Tumefanya vitu vya kawaida muda mrefu. Hebu sema vya kawaida muda mrefu. Leo tuwe na dhamira. Hebu sema dhamira ya kwamba tusifanye vitu vile vile tena, lazima tufanye vitu vya tofauti tuweze kupata matokeo chanya. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Anasema sisi, yeye sema sisi. Nisomee Warumi 10:10, usisahau mstari. Nisomee.
Kwa maana kwa moyo mtu
Kwa moyo mtu fanya nini?
huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Jamani, hebu tukae kiroho nyinyi mchungaji ambao mmepitia kwenye Biblia, vyuo vya Biblia. Turudie mstari vizuri. Turudie mstari nini? Usome, hebu sema usome makini. Nikuonyeshe sehemu ambayo ulimkosa Mungu muda mrefu. Nisome pale. Pale mwishoni napomaliza mafundisho ya wokovu nitakuonyesha zile funguo za mamlaka. Funguo za nini? Nisomee.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri kupata haki,
Kwa moyo mtu fanya nini? Alafu tulia mama, hata kupata nini? Mwambie yako haki zako zimefichwa wewe. Zimefichwa wapi? Kwenye moyo, kwenye nini? Endelea.
hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Hata kupata nini? Kwa kiroho kinywa, hata kwa kinywa ufanya nini?
Hukiri hata kupata wokovu.
Endelea.
Kwa maana andiko la nena,
Tulia, hebu anza mstari wa 9 mtumishi, niwasaidie wengine hapa. Anza mstari wa 9 pale.
nasoma katika jina la Bwana, Warumi 10 mstari wa 9.
Mpaka wa 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Kwa moyo mtu fanya nini?
Huamini.
Hebu sema mchana wa leo Mungu akurejeshe zile funguo za mamlaka ambazo shetani aliziba ndani ya kanisa. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema kinywa chako. Hebu sema kinywa chako. Mimi kabla watoto hawajafungua shule nilimwambia Mungu sitaruhusu watoto wangu wakae nyumbani mwaka huu. Wakae nyumbani wapi? Nikala kinywa cha nini? Cha matunda ya kinywa. Hebu sema kinywa. Nikamwambia Mungu mwaka huu nimechoka kutembea na bodaboda. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikamwambia Mungu, hebu sema Mungu wa majeshi, mwaka huu usiishe kabla sijaanza msingi wa gorofa pale nyumbani kwangu Marangu. Pigie Yesu makofi kabisa. Nimesema hivi, sikia. Hebu sema sikia. Hebu sema mwaka huu nilimlilia Bwana nikamwambia Mungu, mwaka huu usiishe bila kufikisha nyumba linta ya gorofa kwenye kijiji nilichozaliwa. Mpigie Yesu makofi kabisa bwana. Henry, daka, daka, hebu sema daka. Hebu sema daka. Tumeambiwa kwa kinywa, nisomee Warumi 10:10 pale. Hizo ni funguo za nini? Za mamlaka. Nitakufundisha leo. Warumi 10:10, Warumi 10:10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na huamini hata kupata haki, huamini,
Kwa mtu fanya nini? Kwa mtu mfanya nini? Soma lichukua kwa ufunuo. Kwa moyo mtu unafanya nini?
huamini hata kupata haki, haki.
Hata kupata nini? Haki yako ni nyumba ya kupanga au nyumba yako? Haki yako ni kutema na bodaboda au kuendesha magari. Haki yako ukoo wako waende jehanamu waende mbinguni. Hebu sema haki. Hebu sema haki. Hii haki inayozungumziwa hapa haitokani na haki yako wewe. Unajua sisi wanadamu tuna viruma vya kidunia. Hebu sema viruma vya kidunia. Tuna haki, tuna nini? Nilikuwa nafundisha watumishi wa Mungu kwenye ibada na free week iliyopita pale, wiki hii sijui kule Mbuyuni asubuhi. Tuna kituo cha maombi ambao tumeanzisha kule Mbuyuni kwa watumishi walioko hapa. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Nikamwambia hebu sema siri. Hebu sema siri. Haki, hebu sema haki. Haki inayozungumziwa hapa sio haki yako. Wewe umeokolewa kwa neema. Sijasikia makofi. Na ukijua, hebu sema ukijua. Ukijua haki zako utatembea kifua mbele. Pigie Yesu makofi kabisa baba. Warumi 10:10 nisomee. Shetani amezificha hizi siri, walokole wasizijue siri za wokovu. Nisomee 10:10 Warumi pale, nisomee.
Nasoma Warumi mlango wa 10 mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini, huamini hata kupata haki,
Kwa moyo mtu fanya nini? Jamani, naomba tutulie mstari hivi tusome vizuri. Hata kupata nini Henry?
haki,
Hata kupata uponyaji ni haki yako, sio haki yako.
haki, haki yako.
Amani ni haki yako, sio haki yako. Kupata kazi, biashara ni haki yako, sio haki yako. Hebu sema kuanzia leo, sitaki haki yangu tena, nataka haki ya Kristo Yesu. Jipigie makofi basi. Nisomee mstari wa Mkristo leo. Papa, sasa leo papa kweli unajua kibingu unaletea mapapa ambao wanapiga pesa. Mtu anadaiwa 20,000 amekaa hospitalini muda mrefu, unamwambia mtumishi wa Mungu, kwani uko mahali hapo sijui inadaiwa, sijui imeshaenda vigoba, wameshaenda kutoa, unatoa balance yako ya kula, unamwambia Mungu akakutana na mahitaji yako, unalipa. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Kwa injili ni uweza, anasema ni uweza. Uweza manake anasema good news. Habari? Habari gani? Habari gani? Ulikuwa mgonjwa sasa hivi ni mzima. Hizo ni habari gani hizo? Habari njema. Warumi 10:10 nisomee.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Jamani, jamani, mwambie jirani yako, hebu angalia jirani yako machoni. Mwambie unajua jinsi gani ulivyo na nguvu, ulivyo na nini? Shida ni kwamba walokole tunatumia vinywa vyetu vibaya. Tunatumia nini? Mtumishi amefundisha pale issue ya Balaam. Mimi hata siku moja mchungaji ananijua. Mimi hata kama nimetokana kwenye maombi, mke wangu ni mchungaji, akizungumza neno la kinyume kwa watoto namwambia Prosper yuko hivyo, Prosper mimi najua ni bilionea. Pigie Yesu makofi kabisa baba. Yaani hebu sema hata kama amevunja chupa ya chai, unajua mama, hebu wamama wapigie makofi jamani. Haleluya. Bwana Yesu pesa. Yeye Prosper akimwambia mama yake, mama ninataka chips, anatoka shuleni akienda kwa mama yake akiona aje anakuja kwa dadi. Anakuja kwa nani? Mwambie yako kuna tofauti ya baba na mama. Baba na nini? Wa baba wao ni walipaji. Haleluya. Wa mama ni walinzi. Sijasikia makofi. Bwana Yesu pesa. Kazi ya mwanamke ana nini? Analinda, ana nini? Analinda thamani za familia na mume wake. Haleluya. Hebu sema baba. Baba yeye nini mtu anaona gani baba? Hebu sema kazi ya baba. Mama amesema kazi ya baba ni kulipa bili eti. Wa baba hoye. Wa baba, hebu nyosheni wa baba mlio kama msimame na wavulana wanaume sijui. Nisione unamsumbua mke wako, familia yako walipe ada. Wewe baba lipa. Fanya nini? Pigia Yesu makofi kabisa. Haleluya. Roho ya baba, roho ya nini? Kaa basi. Bwana Yesu sasa kwa kinywa mtu anafanya mtumishi wa Mungu bali.
Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu.
Kwa nini?
Kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Angalia zile funguo za mamlaka nitakufundisha mwishoni kabla ile somo. Namna gani ya kutamka, hebu sema kutamka. Yaani unaomba vitu ambavyo havijawahi kutokea. Yaani imefanyika kwenye ukoo wa Shirima, haijafanyika. Imekuwa. Esa, ni hivi. Yesu wangu nilimwambia labda ni Yesu amekufa ame-expire. Nimesema huu mwaka utaisha bila kujenga nini msingi wa ghorofa mara yako. Nini angalia tu. Bwana Yesu gani? Kwa kitu gani? Kwa kitu gani watakatifu? Nisome tena mchungaji shap shap kabla msomaji wa endelea.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini na hivyo kuhesabiwa haki.
Na hivyo fani
Tena kwa kinywa mtu ukiri na hivyo kupata wokovu.
nataka tumpigie Yesu makofi kabisa. Hebu sema wokovu. Wokovu unapatikana kwa kuamini kwa moyo wako. Kwa nini? Ya kwamba Kristo Yesu alikufa na amenisamehe dhambi zangu. Hebu sema dhambi zangu zote. Mimi ninachojua siku ile niliokoka, Yesu Kristo alichukua magonjwa yangu yote. Sijasikia makofi. Siku ile, hebu sema siku ile. Mimi nawapa ushahidi, hebu sema ushahidi. Haya ni mafundisho tutafundisha kuanzia Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Hebu sema ushahidi. Pita hospitali zote Dar es Salaam ukikuta jina la Shirima, njoo wamwambie huyu sijui ni Mwinjilisti. Hospitali zote Dar es Salaam, hospitali zote wapi? Ukuta kwamba kuna siku Shirima alilazwa. Lakini kwenye mtandao ukipita utasikia kuna siku Shirima amekuwa baraka. Pigie Yesu makofi kabisa baba. Hebu sema kuna tofauti. Kuna tofauti ukikaa kwenye haki yako, lakini wewe ukatembea ile haki ya Kristo Yesu ya msamaha wa dhambi. Pigie Jehova makofi. Tumishi nisome pale tuweze kuendelea. Ni mafundisho pale mwishoni nitakufundisha namna gani ya kupambana. Hebu sema kupambana. Siku 180 lazima kieleweke. Zile funguo za mamlaka, kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Nisome.
Warumi 10 mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa kinywa ufanya nini?
Ukiri.
Kwa kinywa ufanya nini?
Ukiri.
Wokovu maana yake kila sehemu unakwenda ulimwenguni. Mchungaji ameniambia yeye ameenda sijui kufanya kikao cha rangi akashuhudia akafanya nini? Popote unapoenda lazima watu wajue umeokoka. Kwenye hebu sema kwenye mabasi, shuleni, hebu sema chuoni. Wokovu usiishie tu hapa, usiishie tu wapi? Kwa hiyo leo tunafundisha kile ambacho ni wokovu. Unaona kilivyokuwa na msisimko leo watumishi wa Mungu? Kile ambacho ni wokovu wenyewe. Wokovu halisi uko katika hatua zifuatazo. Nitafundisha hatua 6 tu nimalize leo. Mchungaji vipi tena? Dhambi inakusababisha uogope wachawi. Dhambi inakusababisha uogope nyoka. Hebu sema nyoka. Hivi una habari nyoka ni chakula cha Wachina. Hivi Wachina wako jamaa wana roho gani wa jamaa? Yaani wewe yaani akaona nyoka sema wanaitana wanafanya nini? Wanaitana chocho wanachukua kabu. Tayari supu wanakula ugali wa nini? Yaani nyoka wenzako wewe unamuogopa. Kwa Wachina wao ni nini? Angalia watu wanapojua agano la Mungu. Na unaweza kukuta ni watu ambao sangine hawajafanya nini? Hawajaokoka, hawaogopi nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunafundisha kile ambacho ni wokovu. Wokovu halisi uko katika hatua 6. Hatua ngapi? Hatua namba 1. Ili mtu aokolewe ni lazima kwanza ajitambue kwamba yeye ni mwenye dhambi. Ni mwenye nini? Na kufundisha kitu tofauti uelewe. Usijihesabie haki yako. Haleluya. Anasema kwa kinywa mtu kiri na kupewa nini? Haki. Kupewa nini? Kupewa nini? Luka sura 18 mstari wa 13. Ili mtu aokolewe ni lazima kwanza ajitambue kwamba yeye ni mwenye dhambi. Ni mwenye nini? Watu wengine hawataki wokovu kwa sababu wanajihesabia ni amesema haki. Na kanisa langu babangu ni askofu, mimi sijui nini wananiombea, hebu sema hiki na kile. Wokovu haupatikani kwa sababu babako kuwa askofu au mwinjilisti. Wokovu tumesoma pale, unaukiri kwa kinywa chako nini? Hebu sema mwenyewe. Warumi 10:10. Kwa moyo mtu fanya nini?
Uamini.
Na kupata nini?
Haki.
Na kwa kinywa kwa kupata nini?
Ukiri. Wokovu.
Pigia Yesu makofi kanisa. Sasa sijui unaambia wewe babako sijui ni askofu, sina haja kuokoka. Mwanadamu yote anaishi chini ya ulimwengu. Warumi 3:25 inasema watu wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Dhambi imedhoofisha familia.
Dhambi imefifisha biashara za watu, baraka za watu. Dhambi imeleta aibu katika familia za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Luka sura 18 mstari wa 13 nisomee.
Nasoma Luka mlango wa 18 mstari wa 13. Nasoma katika jina la Bwana. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Ndio. Mimi mwenye nini?
Dhambi.
Biblia ukisoma ile Zaburi ya 51 anasema baba ya mama yangu alinizaa nikiwa wapi? Hatiani. Tunamhitaji Yesu. Tumezaliwa familia ambazo hazimjui Mungu. Haleluya. Tumezaliwa kwenye vizazi ambazo wanamkana Yesu mchana kutwa kweupe. Anasema huku wakijinena wanamjua Mungu na huku wakimkana kila saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome mtumishi wa Mungu, nasoma tu pointi 6 tukaombe.
Nasoma Luka mlango wa 18 mstari wa 13. Nao nasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Sikiliza, hebu sema kuanzia leo. Mungu, mtumishi amefundisha hapa asubuhi, Mungu hahitaji msaada wa mwanadamu. Hahitaji msaada nini? Sisi tunapokuja kanisani kwenye maombi na mkesha, sisi ndio wenye changamoto za maisha yetu sisi. Mungu yeye ni Mungu anajitosheleza. Haleluya. Mungu yeye anasema dunia vyote vijaza ni mali ya nini? Lakini amesema sisi familia zetu, nyumba zetu, familia zetu, kwenye ndoa zetu, watoto wetu, tunamhitaji Yesu. Tunamhitaji nini? Yesu. Kwa ili mtu aweze kupata wokovu lazima ajitambue kwamba yeye ni mwenye dhambi. Watu wameishi maisha kujihesabia haki. Hebu sema haki. Mimi sihitaji kuomba na wale. Mimi sihitaji chochote kutoka kwao. Hiyo ni kiburi. Hebu sema kiburi. Kiburi kimesababisha, wewe unaangalia kwenye television. Kiburi kimesababisha watu wengi leo hii wako jehanamu. Kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaishi na tajiri Lazaro. Yule tajiri alikuwa anakula na kusaza, akawa anapuuza vitu vya kimungu. Walipokufa wote kukawa na gap. Hebu sema gap. Lazaro na yule tajiri. Haleluya. Yule tajiri alipokufa akaenda kuzimu kwa sababu alikuwa anaishi maisha ya anasa. Yule ombaomba maskini kwa sababu alikuwa ni muombaji, ni mtu alikuwa anatubu dhambi zake, akaenda kutulia kifuani mwa nani? Hebu sema Ibrahimu. Ibrahimu. Kifuani mwa nani? Kiburi kimesababisha watu wengi leo wako kuzimu. Hebu sema kuanzia leo, ukubali wokovu. Tunahitaji msaada. Sisi hatuna nguvu kama wanadamu. Hatutaweza kufanikisha vitu pasipo Yesu. Nisome mtumishi.
Nasoma Luka mlango wa 18 mstari wa 13.
Ili uweze kupokea wokovu lazima uamini kwamba mimi ni mtenda dhambi. Soma.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie yako hiyo ndio roho nzuri. Hiyo ndio roho gani? Roho nzuri unamwambia Mungu nakuhitaji wewe. Wewe ni msaada wa watoto wangu. Unajua changamoto, hebu sema changamoto tulionayo leo hii. Kuna vitu unaweza kuvifanya mwenyewe lakini kuna vitu Mungu ndio havifanyi. Na ukijaribu kufanya vya Mungu ili kama wewe ufanye unafeli. Unafanya nini? Ndio maana unakuta wengine wamekwama kwenye maisha yao, wamekwama. Yaani wanajaribu kufanya vitu ambavyo Mungu anapaswa afanye. Wanavifanya wao. Unajua nini unafanya bali? Unakwama. Hebu sema kuanzia leo. Unamwambia Mungu nahitaji msaada wako. Haleluya. Mungu, mimi naishi katika mtaa wa watu ambao wanaotenda, wanaonena vibaya kwa watumishi. Yesu, midomo yangu inanena imemwona Bwana na bado nasikiliza maneno ya umbea. Haleluya. Yesu, nakuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi namba 2, amesema pointi namba 2. Pointi ya kwanza, ili mtu aweze kuokoka ni lazima kwanza ajitambue kuwa yeye ni mwenye dhambi. Kwa hiyo ni nini? Hebu sema cha pili. Atambue kuwa huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako mwenyewe. Hivyo inahitaji msaada wa nini? Hebu sema kutoka nje. Hebu sema kutoka nje. Yaani Kristo Yesu ndio lazima aingilie kati maisha. Hebu sema aingilie kati maisha. Huwezi kushinda nguvu za kipepo kwa nguvu zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kushinda vita ya kiroho dunia kwa nguvu zako mwenyewe. Warumi sura 7 mstari wa 14 mpaka 20. Leo nafundisha kile ambacho ni wokovu. Wokovu halisi uko katika hatua zifuatazo.
Hatua namba moja, tunahitaji msaada kwa Mungu. Haleluya. Lazima tuhitaji msaada kwa nani? Kwa Yawe. Kuna matatizo mengine hapa duniani huwezi kuyatatua mwenyewe. Hivi una habari kuna matatizo hapa duniani hata kama ukiwa na fedha huwezi kutatua. Kuna matajiri wengi wako ICU, eti kisa ana hela, anafikiri hela zinaweza zikamponya. Hataki watumishi, hataki maombi, hataki kusoma neno, anasema pesa zake zitafanya nini? Kuna nyakati zitafika, neno la Mungu litakuwa adimu. Litakuwa nini? Nyakati za mwisho. Kama vile unavyoshangaa maji ya Dawasko yanakatika, upati maji, kuna nyakati zafika, nyakati za mwisho, utatafuta sehemu ambayo neno la Mungu linahubiriwa hutaona. Nyakati zile za mwisho. Hebu sema kuanzia leo, jiandae. Fanya nini? Jiandae kabla ya unyakuo. Biblia inasema lazima uwe tayari, uwe fanya nini? Uwe tayari wakati wote. Huwezi kujua Yesu atarudi saa ngapi. Na ufalme wa Mungu kwanza. Hebu sema kwanza. Ufalme wa Mungu nini? Anasema tafuteni kwanza ufalme wa nini? Na hayo yote mtazidishiwa. Nakufundisha pale mwishoni namna kutembea na hizi funguo za kifalme. Nisomee Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 ule mstari wa 7. Nisomee.
Nasoma waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 7. Nasoma, lakini mbingu za sasa na nchi zimeweka akiba kwa ajili ya moto kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Hivi unajua usipoomba ni dhambi. Watu kitakatifu, Biblia inasema hivi kwamba kama unapaswa kumwambia mtu kweli, haumueleweshi. Ezekiel inasoma, sina namna kusoma, nitakufundisha wiki ijayo. Anasema kama unapaswa umwambie mtu kweli, usipomwambia ukweli akifa, hebu sema akifa, utabeba changamoto ile, kwa sababu kumwambia ukweli mapema kwamba anachokifanya ni kitu kibaya, ni kitu kibaya anachokitenda. Haleluya. Hebu sema kuanzia leo tuwe na roho ya kuambiana ukweli, tusidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Nasikia makofi ndani ya kanisa kwamba tuambie watu Yesu anarudi, panda panda ikipigwa, mwanadamu yote akifa na dhambi. Hebu sema akifa na dhambi. Hata ukiita maskofu wote duniani kama Queen Elizabeth, Queen anaitwa Malkia Elizabeth nani? Unaweza kata malkia wakavaa majoho, yani wakamzika wamevaa kama maturubali makofia. Ukasema Mungu amlaze wapi? Mungu haziakiwi. Chochote akipandacho mtu atafanya nini? Kama wewe ulikuwa unafanya kazi Pepsi, mshahara wako unaweza ukapokea kwenye kiwanda cha hili cha maji. Baba, unafanya kazi kwa kampuni ya usafi kampuni fulani. Ile kampuni mshahara ukifika wanaenda kulipa kampuni nyingine. Hakuna hicho kitu asikudanganya. Haleluya. Mungu haziakiwi. Mungu afanya nini? Haziakiwi. Ukiona mtu ambaye yuko kinyume na Roho Mtakatifu, yuko kinyume na Yesu, yuko kinyume na kanisa, yuko kinyume na mambo ya Mungu, huyo mtu msaidieni. Hajui anachokifanya, msimhukumu, haelewi ni kitu gani anapambana nacho. Nisomee mtumishi wa Mungu pale. Anasema mbingu zimeweka akiba kwa wale familia ambao wana roho ya kumcha Mungu.
Nasoma
Soma.
waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 7. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa kwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Wanaofanya nini? Unajua kuna watu, rafiki yangu, subiri kupesa, hebu sema siri.
Wasiomcha Mungu.
Mimi huwa sipendi kuzungumza kwa sababu mimi shirima nawaambia hata familia yangu. Mimi ni mtumwa nisiye na faida yoyote. Nimechagua kumtumikia Mungu muda wangu, mali zangu, nguvu zangu zote nimalize duniani hapa nikimtumikia Mungu. Hebu sema ni afadhali uanze vibaya umalize vizuri. Sisi tungekuwa tunamjua Yesu kipindi cha kina Didi Wale na kina Karo, tulianza kujua mambo ya dunia kabla tujaokoka. Tukakamatwa na dhambi za uovu ulimwengu huu. Tukaja kumpokea Yesu tukiwa tumeshakuwa watu wazima. Haleluya. Hebu sema ni afadhali. Hebu sema ni afadhali umalize vizuri. Umalize nini? Kuliko kumaliza vibaya. Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi na nyumba yangu, parapanda ikipigwa asiwepo hata mmoja atakayeachwa kipindi cha unyakuo. Pigie Yesu makofi kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pointi namba 4, akubali kuwa kwa hebu sema kuwa kwa hiari yake mwenyewe kutubu dhambi zake na kuamini Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hebu sema kuanzia Hiari zao wenyewe, kwamba mtumishi wa Mungu pale nimefanya makosa, nimetenda dhambi, nimeenda kinyume na neno la Mungu, nimeenda kinyume na madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu nakubali kutubu. Usimpetipeti mtu na machupa ya mafuta kuona anachofanya ni sahihi. Waelezeni watu kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37. Nisome pale chapchap. Na mtu mwingine nisomee Ayubu. Ayubu sura ya 42 mstari wa 5 na 6. Mchungaji, endi chukua kitu utanisomea Ayubu. Endi sogea pale mtumishi au chukue ile kitu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 nisomee Jennifer. Henry nisomee Ayubu pale, nisomee Ayubu.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37.
Na endi Ayubu 42 mstari wa 5 na 6. Ayubu sura ya 42 mstari wa 5 na 6. Nisomee.
Nasoma katika jina la Bwana. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Endelea.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, ninyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Piga Yesu makofi kabisa. Hebu sema kuanzia leo. Toba maana yake sio kulia. Toba maana yake ni kuacha. Kufanya nini? Kama ulikuwa na maroho ya uvivu kukesha, njoo hapa tuombe. Haleluya. Sema wiki hii nitafanya kazi zangu mapema, nitakuja nikeshe. Haleluya. Nilikuwa na mazoea kula machapati na masupu. Haleluya. Wiki hii Mungu nipe nguvu za kufunga. Toba maana yake ni kubalika. Nini amesema mabadiliko? Wewe umezungumza juu ya nini? Ya anga. Ndio maana change, amesema changes. Kama ulikuwa mzinzi unasema leo Mungu na achana na maroho ya uzinzi. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Kama ulikuwa Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unakuwa unamwibia Mungu zaka sadaka, mwambie Mungu kuanzia leo biashara zangu zimekufa, maduka yangu yamekufa, lakini kabla sijaanzisha biashara lazima nilete zaka kwa Bwana. Pigia Yesu makofi kabisa. Sasa wengine wanaanzisha biashara hawakuja kuleta kwenye madhabahu, wanafungua, unashangaa inakufa. Yaani sema kwa cha kwanza, chochote unachokianzisha kilete kwanza kwa watumishi wa Mungu akiweke kwenye madhabahu. Kwa sababu ukijaribu kwa nguvu zako mwenyewe unashangaa watu wamefilisika. Wamefanya nini? Wamefilisika. Mtume Beno Fernandes alifundisha kitu cha nguvu sana. Haleluya. Kila mwaka, hebu sema kila mwaka. Kila mwaka kuna kitu inaitwa malimbuko. Inaitwa nini? Kabla hujaanzisha biashara, faida yako ile mauzo ya kwanza unaileta kwa Bwana inaitwa malimbuko. Inaitwa nini? Ili malimbuko iweze kulindwa. Kwa mfano, kuna wafanya biashara wengine wanafanya biashara kupitia uchawi. Ile biashara yako uliyofungua, kama hujamwambia mtumishi aiombee na ukaitolea sadaka, hey, kila siku utakuwa ni mtu wa kulialia tu. Wewe tu fanya vitu vya ovyo ovyo, ufikiri shetani anafurahia kwa sababu ya biashara umeanzisha. Bwana Yesu sema kuanzia leo usianzishe chochote bila kuwashirikisha watumishi. Waje wakiombee. Unafungua nyumba, unaambia kwenye nyumba njoo waizindue na maombi. Pigia Yesu makofi kabisa. Kwa sababu shetani anaweza kuchagulia, hebu sema fake. Anaiba ile dhahabu, anakupa nini? Ah, sio fake, kuna dhahabu na nini? Kuna dhahabu, madini, any type of madini. Kuna shaba wewe. Kuna nini? Shetani usipokuwa makini anaweza kukunyang'anya, akakunyang'anya nini? Dhahabu yako ya Yesu akakupa shaba. Mwanaume feki, mchumba feki kutoka ulimwengu wa giza, kukuangamiza kiroho chako, kukuua. Nisome pale mtumishi wa Mungu pale. Afu endi nisome endi pale.
Ayubu 42 mstari ule wa 5 na wa 6 anasema, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Ala.
Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu,
Umeelewa hiyo? Anafanya nini?
najichukia nafsi yangu
Ayubu alifikia hali ulionayo wewe. Alijichukia, kwa nini kila saa maisha yale yale? Unaishi maisha matakatifu miezi mitatu, baadaye kesho umeshajichafua kama nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu akafika sasa anajichafua kila saa nafsi yangu. Endelea mpaka mstari wa 6.
na kutubu katika mavumbi na majivu. Meisha.
Soma tena mstari wa 5 na 6 pale.
Anasema nalikuwa nimesikia habari zako Kwa kusikia kwa masikio.
Hebu sema kuanzia leo Kristo Yesu awe Bwana. Hebu sema awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni lazima ukubali kwa, hebu sema wewe mwenyewe binafsi ukubali kwamba unamhitaji Yesu. Ayubu alikuwa ni mtoaji sadaka, alifanya vitu vingi ili watoto wake wasifanye dhambi. Sasa angalia leo hii Ayubu anazungumza kitu gani leo hii? Nisome pale.
Anasema nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, basi sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu.
Anajichukia nini? Na kutubu katika nini? Sasa wewe tubu kwenye tiles, tubu kwenye nini? Na mafutui siku usijui kuna maeneo yanaita lounge. Wanaita nini? Lounge kuonyesha uchi na visija uchi na vimini. Wewe kaa huko tu. Alitubu kwenye nini? Kwenye mavumbi, njoo garagara hapa. Mungu hajalishi kwamba unatoka wapi, anachoangalia ni moyo. Hebu sema moyo wako. Anaangalia nini? Pointi namba 5, naenda kumaliza 6, muda sio mrefu. Aishi kwa kumtegemea Mungu. Hebu sema kuanzia leo, ishi kwa kumtegemea Mungu. Pigie Yesu makofi kabisa basi. Usiishi kwa kutegemea watu. Hebu sema watu. Wokovu, hebu sema wokovu wa kweli ni Mkristo anaishi kwa kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu halisi uko katika hizi hatua nilizofundisha mahali hapa. Hebu sema cha kwanza, lazima uamini kwamba unahitaji msaada. Hebu sema cha pili, tambua kwamba huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako mwenyewe. Hebu sema cha tatu, lazima huyo mtu ajue kwamba kuna jehanamu na mbingu zipo. Usiishi kama Dar es Salaam ni ya kwako. Wanaenda kupiga watu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaishi leo hii kama wataishi milele. Muda wa kuishi duniani, mtumishi wa Mungu, hebu sema ni siku chache. Hakuna mwanadamu mwenye nguvu za kuishi duniani miaka 200. Miaka ngapi? Unapotenda dhambi unapunguza siku zako za kuishi. Unapochukia mambo ya Mungu unapunguza nini? Hebu sema ukitaka kuishi, hebu sema ukitaka kuishi muda mrefu mtumikie Mungu. Ukitaka kuishi muda mrefu uwe mtoaji. Ukitaka kuishi muda mrefu nisome.
Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu.
Anajichukia nini? Sikiliza, mimi wali mtumishi mwambie kuna maroho mimi yalikuwa yananitesa. Hakuna roho nilichukia duniani mimi kama roho ya dhambi na roho ya maskini. Hebu sema umaskini. Umaskini mimi nauchukia kama kansa. Umaskini unaleta aibu. Wewe unafikiria kitu kizuri watoto wakaa nyumbani wiki mbili hakuna watoto wakija baba kesho tunaenda shule. Unajisikia vizuri kama mzazi? Sio kitu kizuri kwa sababu unaishi maisha ya kumwibia Mungu, unaruhusu laana kwenye nyumba watoto wako shuleni. Unaingiza roho ya laana kwenye taifa. Unaingiza laana ndani ya kanisa. Ukishindwa kuishi maisha ya kumcha Mungu, unaingiza roho ya laana kwenye ukoo wako. Hebu sema kuanzia leo mimi nitafanyika baraka kwenye familia yangu. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Pointi ya 5, huyo mtu lazima aishi kumtegemea Mungu. Yohana sura 5 mstari wa 4, endi nisomee Filipi 4:13. Nisome mtumishi wa Mungu. 15 mstari wa 4.
Mlango wa 15 mstari wa 4.
Mstari wa 4. Na wa Filipi 4:13 ndio, asante soma.
Nasoma katika jina la Bwana. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Hebu sema kuanzia leo usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna tofauti ya kuzitumia na kuzitegemea. Hebu nipe tofauti kutegemea na kutumia na kuzitegemea. Kuna tofauti.
Kutumia akili unatumia kama kitenda kazi au kama zana katika kutenda, lakini hutaki kuitegemea. Neno kutegemea manake ni kuegemea. Kwa mfano kama mimi nimekaa nategemea kiti, lakini uwezo kafika pale ambapo unapotakiwa ufike kwa kutegemea akili. Lakini pia akili tunatakiwa tuzitumie, lakini tusizitegemee. Ndio tofauti yake.
Pigie Yesu makofi kabisa. Mwambie nako hiyo ni tofauti. Hiyo ni nini? Ni tofauti. Na ukikutana maprofesa wengi na madaktari hawaokoki kwa sababu wameelimika. Wamefanya nini? Wamefanya nini eti? Wamefanya nini? Mimi unajua, ngoja kueleze. Tutakapoweka mazingira mazuri hapa ndio utaona maprofesa. Maprofesa wakae kwenye vumbi tu. Wanafanya wakae kwenye nini eti? Ayubu alikuwa tajiri, alikuwa tajiri.
Alikuwa hajaomba kwenye mavumbi, hajaomba kwenye mavumbi. Alichukia nafsi yake. Sasa watu wengi leo kwa sababu matajiri, wameelimika, madaktari, wanajulikana, hebu sema wanajulikana. Kwa nini uje kanisani? Nimepiga picha na rais. Nimepiga picha na nini eti? Eti na simu ya rais sina haja kuja kanisani. Eti najuana na mtu fulani mkubwa wa serikalini, sihitaji Yesu. Mwambie wewe sema wewe, wewe sema wewe ukome ufanye nini? Nisome mstari wa 4 mtumishi wa Mungu pale. Usiniambie kwa sababu najuana na mabosi fulani Dar es Salaam simhitaji Yesu. Yesu ni kitu kinachojitegemea chenyewe. Nisomee.
Nasoma Yohana 15 mstari wa 4.
Huwezi bila Yesu. Nisomee.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu.
Hujamaliza mama. Soma mstari wa 4, labda uendelee kwa faida ya watu.
Mimi ni mzabibu.
Yesu nani?
Ni mzabibu. Ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Pasipo nani?
Yesu.
Hatuwezi kufanya nini?
Lolote.
Sasa changamoto kubwa tulionayo, Prosper ameshapiga usingizi tayari. Pangekuwa mpira hapa, yeah. Halali mpaka saa 7 usiku. Na mimi nilikuwa na tabia hizo hizo. Bwana Yesu pesa. Hebu sema wazazi. Kuna maroho watoto wamerisi kupitia wazazi. Na unaona mtoto wako na matabia ile matabia ndio ulikuwa nao wewe. Kazi kubwa tulionao wiki hii, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, tukatie hayo maroho. Tukatie nini? Hayo maroho yasiambukizwe kwa watoto wetu. Pigie Yesu makofi kabisa hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema kuna watu, najua kuna vitu sisi tumeambiwa tuvifanye, lakini kuna vitu hapa duniani hutaweza bila Mungu kuvifanya yeye. Huko hapo jambo. Hebu sema kwanza leo. Hebu sema kuna mambo sipasi kuvifanya, sipasi kumsaidia Mungu. Sipasi kumsaidia Mungu. Rudia nilichosema. Wacha Mungu afanye mwenyewe. Ukijaribu kufanya nafasi ya Mungu utafeli. Wana Dar es Salaam sema, hebu sema amechemsha. Amefanya nini? Utachemsha. Na wengine wamechemsha mawe na ametokota kweli. Wafanya nini? Umechemsha. Msaada wetu unapatikana beza nini? Anasema msaada wangu utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na ulimwengu wote. Wa Tanzania, wa Afrika, marafiki zangu na mabibi na mabwana, tunamhitaji Yesu. Tunamhitaji Yesu nyakati za mwisho hizi. Haleluya. Tunamhitaji kumlilia Yesu. Hatutaweza chochote bila Yesu. Usijaribu kupambana na mawakala wa shetani kama na mafuta ya kutosha. Hata shida kwao. Nisome mtumishi Eli pale. Hiyo Filipi. Nikamaliza.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12 Na 13
Wa 13. Soma 13 tu.
Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Soma tena vizuri.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Hebu sema kuanzia leo, kuna vitu duniani siwezi kuvifanya bila Mungu kuwa pamoja na mimi.
Kuanzia leo
Usithubutu. Lazima Yesu Jehova awe upande wako. Pointi ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kweli kama amesema kwamba ameokoka, hii iko hatua hii ambayo ya mwisho nenda kusoma hapa. Aishi maisha ya uadilifu, ya utakatifu, yasiyolaumika, yasiyofanya nini? Aishi maisha ya uadilifu, utakatifu. Kiingereza sema integrity. Wanasema ni faraja. Uadilifu. Hebu sema uadilifu. Yaani hata kama ulikuwa na maombi yako ya siku 7 umemaliza kabisa, likitangaza kufunga, endelea kufunga. Pigie Yesu makofi kabisa baba. Useme mimi nilikuwa naomba kule, kwa mimi sihitaji kuomba na wao. Kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 5 mstari 16, ende tunasomea waraka kwanza Petro sura ya 2 mstari 12. Sema Yesu atusaidie. Yesu afanye nini? Tena Roho kunasema wimbo unasema nataka nimjue Yesu. Kwaya tafuta wimbo. Nataka nimjue nini? Yesu. Tumefundishwa kujua mapepo, wachawi, vitu vibaya. Tumwambie Mungu mchana leo tunahitaji tumjue Yesu zaidi. Ndipo mema yatakofanya nini? Anasema mjue sana nani? Mungu. Ndipo nitakapokujia mema yatakapokujia. Nisome pale. Jennifer utafuata hiki.
Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16. Nasoma katika jina la Bwana. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, Wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Hebu sema kuanzia leo. Lazima watu, unasema ni Mkristo, lazima watu, hebu sema kuanzia leo. Unajua kuna vita vingine hupaswi kujitetea. Hebu sema kujitetea. Asilimia kubwa duniani ya vita ambayo nimeshinda duniani huwa sipigani na watu. Sipigani na nini? Huwa namwachiaga Yawe apigane vita. Ukijaribu kumsaidia Mungu unaharibu zaidi, unakwaza watu zaidi. Hebu sema kuanzia leo. Hebu sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Ushinde ubaya kwa wema. Wabarikini wanaowauzi, waombeeni wanaowauzi. Nisome mtumishi. Jennifer, utamalizia hivi. Some pale.
Nasoma Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Iangaze mbele za nini?
Mbele ya watu. Wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Nisome pale mtumishi wa Mungu. Waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 12 na kumaliza. Tenzi ya Rohoni, nataka nimjue Yesu, nitafuteni wimbo karo. Nataka nimjue Mwokozi.